Na bila shaka asante sana mpenzi mtazamaji kuganda nasi kwenye awamu ya Bunge la Wenyeji. Tumekuwa tukijadili masuala mbalimbali yanayokufaa wewe mwenyeji, na leo hii tutakuwa tunazungumza bayana kuhusiana na mambo ambayo yamekuwa yakichipuka kwenye ulingo wa siasa na mambo kadhaa ambayo yamechipuka hapa nchini Kenya. Wiki iliyopita bila shaka kwa Bunge la Wenyeji tuliangazia mambo ambayo wagombea viti mbalimbali wangepaswa kuyafanya ikiwa wangepata nafasi hizi za uongozi. Leo hii bado tutazungumzia moja kati yazo, lakini pia tutaweza kuganda kwa swala ambalo pia tumekuwa tukiliangazia kuanzia wikendi ilipoanza na sasa hivi bado tunayaangazia, na yana umuhimu gani wakati ambapo Wakenya pia wanatoa semi zao. Ikiwa baadhi ya viongozi wana semi zao tofauti ambazo haziwafai wenyeji, basi watasema mambo kama gani? Leo hii tutaganda na wenyeji tujue hali halisi ya siasa ipo namna gani, na vile vile pia viongozi wanapotoa matamshi pale kwenye viwanda vya semi zao, mambo kama gani yanachipuka. Ikiwa unajumuika nasi kwa mara ya kwanza, kumbuka hii ni Bunge la Wenyeji, tunaangazia kwenye mitandao yote ya kijamii hasa www.lookuptv.co.ke na vile vile pia Facebook na YouTube, tumia hashtag Bunge la Wenyeji. Juzi hivi tulikuwa tuna mzozano baina ya wanasiasa ama viongozi ikiwemo naibu wa rais Kithure Kindiki na pia aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua. Pia kumekuwa na msimamo dhabiti wa kuweza kuelewa kwamba mzozano huu unatokana na nini. Wiki kadhaa zilizopita tulikuwa tumekita kambi kuhusiana na siasa za Mlima Kenya na zina athari gani kwenye ulingo wa siasa. Mpenzi mtazamaji, tunapokaribia uchaguzi wa mwaka 2027, ni jinsi gani ambapo viongozi hawa pamoja na wenyeji watajitayarisha kimantiki kuhakikisha kwamba baada ya mwaka wa 2027 we will have a common ground to speak about all these matters as far as politics is concerned. Kwa hivyo cheza kama wewe, tuma ujumbe wako, utuambie unatazama ukiwa wapi, na vile vile kama una swali ama una comment, hii ndio nafasi. Jina langu ni Moses Oketch. Wacha nipate nafasi sasa ya kualika wenyeji na wageni wangu wajitambulishe. Tuanze nawe.
Asante kwa nafasi ambayo umenipa. Jina langu ni Sara Kamoche. Jioni ya leo nina furaha kuungana nasi kwenye taarifa hii na naamini ya kwamba tutapata kuelewana na kuzungumza kwenye swala la siasa ambalo ni jambo limechipuka zaidi kwenye taifa la Kenya wakati huu ambao tunaelekea kwenye uchaguzi. Asante.
Umesema tutapata kwamba kuelewana. Wewe mwanzo kabisa unajielewa.
Mwenyewe najielewa kwenye upande wa siasa, naamini najielewa.
Alright. Asante sana. Kwa hivyo kama unajielewa inamaanisha ungeenda maandamano pia. Okay. Alright, sawa sawa. Jitambulishe kaka.
Kwanza kabisa asante kwa kuwa nami jioni ya leo. Kwa majina kamili ile ambayo iko kwa kitambulisho naitwa Ben Ocharo. Mimi ni Mkenya mzalendo na ambaye niko na hatma ya kujitosa katika ulingo wa siasa katika nchi yetu ya Kenya, ndiposa kuleta mabadiliko sisi kama vijana, kwa sababu sisi ndio viongozi, sio wa kesho bali wa sasa hivi.
Okay. Kabisa. Viongozi wanasema kwamba wiki iliyopita, na natumai kwamba uliona hiyo video. Wiki iliyopita tulikuwa tunazungumzia wagombea wana ahadi nyingi zaidi za kutoa na kuweza kuhakikisha kwamba watazitimiza. Wewe pale ulipo utakapojitosa ama wakati kama huu, ni ahadi zipi ambazo umekwisha toa na unahisi kwamba you'll manage?
Kwanza kabisa kuna ahadi mingi ambazo viongozi wa kisiasa wanatoa, ila wanazitoa kwa nia ya kuwarai wananchi kuwapigia kura, ila punde tu wanapowapigia kura wanapotea kabisa, hawapatikani.
Kabisa. Okay.
Na sasa mimi kama kijana barobaro mwenye azma ya kuwania kiti cha County Assembly katika ward ya Clay City kule Kasarani, kuna baadhi ya mabadiliko, na si hicho kiti tu, bali nia yangu kwa long term, kwa urefu, ningependa pia siku moja kusimama hata kuwa rais wa nchi ya Kenya.
Amazing.
Na baadhi ya mabadiliko ambazo ahadi ambazo ningefanya tofauti na viongozi wa sasa, kwanza ningefanya juhudi za kupoteza inaitwa corruption, ile corruption.
Okay.
Ningefanya kupoteza hiyo.
Na pia ingekuwa ni kupatiana ahadi na kutimiza kulingana na hiyo ahadi ambayo nimepeana. Si kupatiana ahadi tu kwa sababu ya kuwarai wananchi wanipigie kura, ila kwa azma ya kutenda wema katika jamii yetu ya sasa.
Okay. Sawa sawa. Na nafurahi sana mmeweza kutenga muda wenyu na tupate kuelezana, kujuzana, mpate kusaidia wenyeji pia, ikiwezekana iwapo viongozi wanatazama watapata pia maonyesho kamili, sivyo? Alright, so tuanze nawe Sara. Unapoangalia kwenye ulingo wa siasa, mambo ambayo yanaibuka, yanasemwa, viongozi wanayataja, wewe kwa mpigo wako kama mwenyeji ambaye anajielewa, mtazamo wako ni upi hasa?
Mtazamo kwenye upande wa siasa. Kulingana na viongozi wetu, kuna ahadi ambazo wanatupa nyingi. Na vile najielewa na naamini hizi ahadi wanazitumia like it's a tool for campaign.
Okay.
Jinsi ambavyo wamesema, wanatupa ahadi, tutafanya hivi, tutafanya hivi, tumetenga, tumefanya nini, lakini akiingia kwenye uongozi ikaweza fika ni mahali aambiwe alete yale ripoti ya yale ambayo ameweza kutimiza. Naamini labda 10% kati ya 100 ndo wanaweza peana ripoti ya mambo ambayo wametenda. Kwa hivyo kwenye upande wa siasa, viongozi wetu ahadi zao ni tofauti na yale ambayo wanatenda wakiwa kwenye kiti cha uongozi.
Kweli, na ni vizuri umeketi hapa wakati ambapo kuna anayetaka kuwa kiongozi. Baadaye pengine mapenzi ya Mwenyezi Mungu akipata nafasi aweze kuwa kiongozi. Ni nini ambacho kinafanyika saa wakati ambapo viongozi hawa hawajapokea nafasi ile, wametoa ahadi kama vile Ben alivyosema, na wakati ambapo wanapata nafasi hizi sasa akili inabadilika. Je, ni nini hutokea as a political analyst?
Vile umesema akili hubadilika. Naamini wakiingia kwenye uongozi kuna zile allowances labda wanapokea kwanza, lakini wakipokea wanasahau ambacho walikuwa wameahidi watatimiza.
Okay.
So hapo ndo ufisadi unapatikana sasa. Ufisadi ndo chanzo kikuu cha wao kutotimiza ahadi zao.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Na ahadi ni tamu sana wakati ambapo inatajwa, sivyo? Alright. Wewe ahadi ambayo wanasiasa wanatoa kwenye ulingo wa siasa na wanazisema waziwazi, na unahisi kwamba kama mwenyeji unahisi mambo haya yanapaswa kufanyika. Wewe ikiwa ungepata nafasi ya kuweza kulainisha mazungumzo ambazo zinatajwa hewani, ungelisema yale ambayo umetoa kama ahadi kwa wakazi wa Kasarani?
Ndiyo, kwanza kabisa inakuwa vizuri kwa kiongozi kuweka paruanja ahadi ambazo wamepatia wananchi.
Ni vizuri.
Na mimi kama mgombea kiti mwaka wa 2027, kuna baadhi ya ahadi ambazo wanasiasa wa sasa hivi wanazisema tutafanya ila hawazitimizi.
Kweli?
Na ahadi hizo ni kama, kwanza kabisa mimi mambo kama afya. Afya, unapata katika zahanati mingi zetu huku katika mtaa wa Kasarani, na si Kasarani peke yake bali nchini kote.
Okay.
Unapata katika zahanati zile za serikali, wananchi wanataabika sana na magonjwa ambayo yanafanya kulazwa hospitalini kule, ila hakuna dawa. Na kama dawa zipo, unapata ziko katika bei ghali zaidi, ghali zaidi, kama kesi ambayo tuliokuwa nayo mwaka ule katika KEMSA. Dawa zinapatikana ila mtu viongozi binafsi wanaziuza ndio waweze kufaidika wao peke yao.
Okay.
Basi nikiingia pale nitaweza kuhakikisha kwamba afya imeshughulikiwa katika jamii, na hata ikiwezekana ikuwe ni afya bure kwa wananchi wote.
Kwa wananchi wote. Hebu nikukatize kidogo. Umetaja vizuri. Na kuna wakati ambapo ulipokuwa una address wakazi wako ambao watakupigia kura, ulihisi kwamba kuna baadhi ya ahadi ambazo wewe ulichocha tu.
Na kweli kabisa kuna ahadi ambazo waliweza kudanganya, sababu tukisema pale katika Kasarani Clay City Ward ambayo member of County Assembly kule anaitwa Samora, kumeweza kuwa na ahadi ambazo alipatiana kama barabara.
Okay. Wewe binafsi sasa, wewe sasa.
Mimi binafsi kuna ahadi ambazo nimepatia kwamba baadhi ya kama barabara hizo ambazo nimesema, unajua kwa sababu barabara ni miundo msingi muhimu katika usafirishaji wa bidhaa kutoka soko kwenda nyingine, ndiposa biashara iweze kunawiri vizuri.
Kabisa. Kuimarika.
Na pia ahadi ingine ambayo nimepata ni kwamba katika ulingo wa sasa vijana wengi hawana ajira. Wengi unapata wamemaliza katika masomo yao ya uzamifu na hata hii ya chuo kikuu, lakini hakuna kazi. Na jambo ambalo ningeweza kufanya ndiposa kuleta kazi ni ile kuleta vijana pamoja na kufungua youth groups. Na kupitia hizi vyama vya vijana vidogo vidogo wanaweza kuanzisha biashara yao na kuweza kujikimu kimaisha. Kwa sababu unapata pale katika mtaa kama Kasarani na mitaa ambayo inayozingira pale kama Githurai, unapata vijana wengi wamekosa ajira, na wakikosa ajira wanapata kuwaza zaidi na kuingilia maswala ya ujambazi. Na wanapoingilia ujambazi basi taifa linakuwa limechafuka kabisa.
Sawa sawa. Alright. Sara, kwa upande wako jinsi ambavyo viongozi wanavyozungumza maybe wao kwa wao na pia wao kwa wenyeji, inaleta picha gani hasa nikikurudisha nyuma kwa swala ambalo naibu wa rais Kithure Kindiki alivyotaja kwake aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kwamba huwezi tu changamka kwa kuweza kusema mambo lakini pia hauna nguvu zaidi ya kuweza kusema mambo fulani. Wakati ambapo tunaangalia utofauti wa ubabe wa kisiasa, kuna wale ambao wanahisi wana nguvu zaidi, kuna wale ambao wanahisi hao ndio kusema na taifa la Kenya linasikiza sauti yao. Wakati ambapo mazungumzo kama haya yanaangaziwa kwenye mitandao, kwenye televisheni, kama mwenyeji anapaswa kuziabsorb namna gani?
Nianze na kusema ya kwamba umeuliza yeye kama kiongozi ahadi zake kwa Wakenya ama kuna zile amedanganya. Lakini ni kwa kweli amesema wanapeana ahadi zingine mbali wanajua hawana uwezo wa kutimiza.
Alright. Kutimiza.
Kwa hivyo kama mwananchi tunafaa kujua kwamba ahadi zingine wanatupea, tunafaa pia tuweke kwenye kipimo tuone ama kwa uhakika ambacho wametuahidi wataweza kutimiza. Kwa hivyo ujumbe wote tunapokea kama hiyo mambo ya the DP Kithure Kindiki and Gachagua, kama mwananchi usichukue kama ni jambo ambalo like too serious. Ichukue tu on a light note. Juu ukisema ni kuiabsorb sana utateseka mwenyewe kama mwananchi. Juu hii kitu ya siasa unapata like kwenye soko, kwenye biashara watu wanazungumza tu kuhusu siasa, na ni kwa nini wamechukua lile jambo na uzito sana, mbali hawana uwezo, hawana any power ya kui run through.
Kweli.
Kwa hivyo kama mwananchi enda tu maandamano, lakini hata ukienda maandamano utaandamana na labda we mwenyewe utaumia, ama hata ukiongea, tulisema sauti yako haina any impact.
Tayari tuende maandamano. Kweli.
Utaenda hiyo maandamano, lakini we mwenyewe ndo utaandamwa tu, upate maisha yako umeenda tu hivyo ukiandamana tu kwa kifo.
Sauti ya Wakenya ina nguvu zaidi, kwa hivyo kuweza kupata mpigo zaidi na nguvu zaidi, tutafanya namna gani? Yes, kuna hiyo crisis ya kwamba hata japokuwa mtazungumza bado atakayekuwa kiongozi ataweza kufanya mambo yake na angependa kuyafanya na atatimiza, mkiangalia, japokuwa pia mlikuwa mmepiga siasa kwamba hapana, kiongozi anafanya makosa, anafanya mambo fulani. Tutapata je nguvu zaidi ya kuweza kusema angalau with one word you strike a word?
Jinsi ambavyo the mwananchi anaweza pata kuhusika katika hii uwanja wa siasa, naamini kunafaa kuwe na new projects ambazo zitafanya wananchi wahusike zaidi.
Alright.
Jambo la kutumia teknolojia ili kuhusisha wananchi kwenye siasa inafaa kuhusika sana. Juu unapata kiongozi amechaguliwa, lakini wale ambao wanafanya kazi nao ni viongozi wengine ambao hawajakuwa kwenye ground na wajue wananchi wanateseka namna gani.
Kabisa.
Kwa hivyo kuhusisha wananchi kwenye uongozi, kiongozi akiingia, wacha asitumie ambao bado wako katika uongozi, wacha aendee watu ambao wako kwenye ground na wanajua what's happening, na pia wako na huo uwezo wa kuelewa siasa ni nini, ili waweze kutimiza zile ahadi na pia waweze kudirect viongozi kwenye the areas wanafaa kuconsider katika running their projects.
Kabisa.
Yeah.
Sawa sawa. Wewe ukiangalia kwa upande wako kiongozi Ocharo, unahisi kwamba naibu wa rais anatekeleza wajibu wake kama kiongozi na pia mambo kadhaa ambayo angepaswa kuyatimiza anayatimiza kufikia sasa? Japokuwa tumesikia semi zake kwenye viwanda vya mashirika mbalimbali akizungumzia wananchi, na kando Kando na yeye kuwa of course waziri wa usalama hapo awali na kuweza sasa kuchukua upato wa kuwa naibu wa rais, kwa upande wako kama kiongozi unahisi kwamba anatekeleza matakwa yake rasmi?
Kwanza kabisa ningependa kusema kwamba naibu wa rais Kithure Kindiki, kulingana na yeye anatimiza matakwa ambayo anafaa kutimiza kulingana na mkubwa wake ambaye ni Rais William Ruto.
Okay.
Lakini kwa upande wa wananchi hakuna, siwezi kusema kwamba amechangia sana katika kutimiza matakwa yake kwa wananchi.
Okay.
Hii ni kwa vile wananchi bado licha yake kuingia, ile ni baada ya kuondolewa kwa Gachagua, bado wananchi wanaendelea kushuhudia baadhi ya majanga ambayo yamekuwa yakiwakumba kama bei ghali ya bidhaa na malalamiko kama vijana wa Gen Z kuweza kukua ile hali ya kushika mateko, ile abduction.
Okay.
So sidhani kama ameweza kutimiza kabisa wajibu wake, ila anatimiza wajibu kulingana na masharti anayopatiwa na mkubwa wake ambaye ni Mheshimiwa Rais William Ruto.
Rais William Ruto. Na nimeanza na story ya Kithure Kindiki manake kama kupata tu msemo wako kuhusiana na kazi yake. Nimeanza naye kwa sababu yeye anategemea vile vile pia rais ampatie mwelekeo thabiti kuweza kusogesha gurudumu yoyote ile ambayo inapaswa kuweza kutekelezwa. Hebu tukuulize sasa Sarah, kwa vile alivyosema kwamba anahisi kwamba kuna wakati ambapo naibu hajafanya anayohitajika. Hapo awali, ikiwa siku ya Jumapili, rais alitembelea maeneo ya Kibra akazungumzia mambo ya maendeleo na kubadilisha jinsi mambo yanavyofanya kazi na pia kuweza kutekeleza vitu ambavyo havijafanyika kwenye sehemu mbalimbali, not only Kibra but pia sehemu zingine zote. Wewe kwa upande wako unahisi kwamba pia rais yeye ametekeleza ama anatekeleza majukumu yake thabiti?
Asante. Kiongozi anapofanya kazi yake, yeye mwenyewe anaamini ya kwamba anatimiza ambacho anastahili kutimiza.
Okay.
Lakini kabla hajafika kwenye wananchi, mwananchi mwenyewe ndo ako na uwezo wa kudetermine ama huyu kiongozi kazi ambayo anafanya ni wajibu wake ama anafanya kinyume na ambayo anatarajiwa kufanya. Kulingana na maono ya mwananchi ama mwenyeji wa Kenya, kiongozi to some extent kuna vile ametimiza ambacho anatarajiwa kufanya.
Okay. All right.
Jambo la affordable housing na kusaidia wananchi, maybe youth participation, hiyo kwa kiwango labda 50%, haijafika 50, maybe 40 hivyo, ametimiza wajibu wake. Juu unapata kuna watu ambao wamekuwa tu wakikaa kwenye mitaa, lakini kupitia the project ya affordable housing wengine wamepata makao. Hayo ni maono ya mwananchi kama mimi, lakini ukienda kwa mwananchi mwingine atasema amepeana affordable housing, lakini hii affordable housing ni affordable kwa nani? Juu ukimwendea yule mama mboga kulingana na rais wa Kenya, labda hana uwezo wa kuishi kwenye hiyo affordable housing. Kwa hivyo yale mambo ambayo wanatimiza, mambo ya kusema ametimiza inalingana na ni mwananchi yupi ambaye hilo jambo limetendeka kwake. Affordable housing inaweza kuwa imetimika kwangu, lakini kwa hiyo mama mboga ama mtu wa boda haijatimia kwake juu hana hiyo uwezo ama hajafikia kiwango cha kuafford hiyo pesa.
Okay. Nilikuwa nafuatilia mitandao nikaona kwamba kuna baadhi ya Wakenya wanasema kwamba yeye ametimiza tu kusema mambo kama tutatenda na tutafanya. Hiyo wanaweza mpatia 100% ya kuweza kusema tu. Hivi majuzi pia tumekuwa na swala la affordable housing ambayo inakuja handi kuhakikisha kwamba baadhi ya wenyeji wanapata makazi. Is that a point to consider?
Kwanza kabisa mradi wa nyumba za bei nafuu, ningesema ni mradi mzuri, ila umekuja kwa wakati mbaya, kwa sababu sioni sababu ambayo unaweza leta mradi kwa nyumba na nyumba hizi hakuna ile procedure ambayo inafuatwa kujua kwamba nani anaweza kuhamia pale kwa hizo nyumba.
Okay.
Sababu kwa ile nimeona nikiongea na wananchi wengi wanasema watu ambao kama pale Kibra ama pale Mukuru ambayo imekuwa launched wiki hii imepita, unapata kwamba Wale ambao wanaishi pale Mukuru si wale ambao walipatiwa ndio, lakini wengi ambao wanapatiwa yale makazi si wakazi wa kule. Na pia mradi huo si mzuri kwa sababu naona kama serikali, mbona upatie mtu nyumba ili hali wananchi bado wanalia njaa? Kwanza kabisa angeshughulikia masuala ya kuhakikisha kwamba kila mwananchi halali njaa, ameshiba, na pia kuangalia masuala ya afya. Mbona ujengee watu nyumba ili hali watu wanaumia na masuala ya ugonjwa mbalimbali? Kwanza kabisa hiyo ndio ile nasema ni misplaced priorities kwa lugha ya Kimombo. Wangehakikisha kwanza kabisa kwamba wananchi, masuala kama afya imefanywa kuwa bure, uchumi urudi chini, na pia ndiposa sasa hii kuje baadaye ya kujenga nyumba.
Uchumi umerudi chini. Kweli. Alright. Na kwa msimamo wako pia Sarah, as well as of course affordable housing, wengi wa wenyeji wanaumia sana kwa kuweza kupata angalau rent.
Ndio.
Kulipa kodi imekuwa ngori sana hapa Kenya, sivyo? Na unapata wengi pia wa Kenya wameamua kutoka kwa nyumba nzuri wakaenda kwenye vitongoji kutafuta nafasi za kuishi. So if it's not misplaced priorities, then what it is?
Sema kwamba wananchi wengi wanateseka kwenye kulipa kodi na hiyo yote inaletwa na sababu ya uchumi. So issue ya affordable housing ndio tumesema unapata hiyo ni affordable, anasema labda inalipwa kwenye mwezi unalipa 10,000, ilhali nilikuwa naishi kwenye nyumba ya 5,000 na bado nilikuwa nang'ang'ana kulipa hiyo 5,000. Kwa hivyo hilo jambo ambalo wali prioritize kwanza la kupea watu makao haikuwa inafaa ipewe the first priority.
Alright.
Walifaa kwanza waangalie hawa wa Kenya nini tunaweza wasaidia nayo ili waweze kuimarisha uchumi, ili wakaweze pia kupata kuwa na uwezo wa kulipa hii kodi. Sasa
Wenyeji hawakugoma kwa sababu wanaishi kwa nyumba mbaya,
hawakuleta shida,
au kuenda maandamano kwa sababu wanaishi kwa nyumba mbaya.
hawakuandamana, lakini labda kwenye mawazo yao walikuwa wanafikiria hizi nyumba tutapewa, hatutakuwa na gharama ya kulipia. Serikali imegharamikia mahitaji yote ya hiyo nyumba. Kwa hivyo sisi ni kwenda tu kuishi kwenye hiyo nyumba, tunachofaa kuwa nacho ni kufanya shopping peke yake, alafu tuishi pale.
Unaweza enda kwa kwazo.
Kwa hizo nyumba kulingana na mimi siwezi enda pale. Juu unapata hizo nyumba sasa labda watu zinaweza ku accommodate about 500 people, lakini issue moja ilikuwa ni mambo na drainage na maji pia. Kuna zile system wameweka maji, wameweka vile wameweka hiyo setting ya maji ni ina accommodate maybe watu wanaishi about 20 people in that place, lakini sasa hii ni ya watu zaidi ya 500. Mtaweza aje kuishi pale? Pia the environment yenyewe inaharibika pale. Kwa hivyo kulingana na mimi, hapana.
Ni noma. Alright. Sawa sawa. Ni nafahamishwa kwamba tuna less than 3 minutes of course kuweza kumaliza awamu ya kwanza, na pia tukijadili swala hili, I think itakuwa introduction to the budget. Ukiangalia kwamba baadhi ya viongozi hasa pia yule ambaye yeye ndio tajiri wa masuala ya bajeti CS Mbadi, ukiangalia mambo ambayo anayasema kuhusiana na jinsi bajeti itakavyofanywa, itakavyowekwa, itakavyopendekezwa na ina msimamo upi kuhakikisha kwamba Mkenya halisi mwenyeji atajumuishwa kwa hii budget na haitamuumiza. Hapo awali tulikuwa tunazungumzia swala la tax. Tax ikaleta ngori, ikaleta noma sana kwa wasee. Then sasa tunazungumzia point of view ya hii bajeti itamsaidia Mkenya.
Kweli kabisa, bajeti ambayo ni mswada wa fedha unapopitishwa katika bunge na huwa unakuwa na azma nzuri ya kuleta maendeleo, lakini licha ya hayo unapata kwamba fedha zinazoekezwa katika kuleta maendeleo hazifikii mwananchi huku chini.
Kabisa. Kweli.
Mingi zinapotelea hapo kwa au viongozi wa juu katika serikalini, nyanja za juu serikalini, na zikipotelea pale unapata kwamba zinazofikia mwananchi wa kawaida ni fedha kidogo sana.
Sawa sawa.
Ndiposa tunaona changamoto mingi katika kwa wananchi hapa kwa Wananchi wa chini.
Kabisa. Sawa sawa, mpenzi mtazamaji, nazungumza naye Ben Ocharo, of course political analyst and an aspirant, na pia vile vile pia nazungumza na Sarah Kamoche vile vile kuweza kuelewa msimamo dhabiti wa siasa za hapa nchini Kenya. Vile vile pia kuna mambo mengi ambayo mwenyeji angependa kuyazungumza na anapata nafasi ya kuweza kuyasema kwenye mitandao yetu ya kijamii, hasa Facebook na YouTube, tumia hashtag Bunge la Wenyeji. Mambo mengi yakiangaziwa yanasaidia kuweza kuendelea mbele na kuweza kupata msimamo dhabiti. Hivi basi tukirejea awamu ya pili tutazungumza mambo kuhusiana na changamoto ambazo sasa zimewasibu hawa wenyeji, na changamoto hizi zinapoendelea kuwasibu tutaweza kupata mabadiliko itakapofika uchaguzi wa mwaka 2027. Na pia swali ni viongozi hao ambao tumekuwa tukiwasikia kwa muda sasa, je, ni wakati sasa wa kuweza kuwaondoa mamlakani, kuwang'atua na tuweza kuingiza mbegu mpya? Sende mbali. Karibu tena, unatazama Bunge la Wenyeji kwenye runinga ya Look Up. Mpenzi mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza, tumekuwa tukiangazia mambo yanakufaa wewe mwenyeji. Viongozi wapo pale, wenyeji wapo pale, lakini bado tunapaswa kuweza kuwa na msimamo dhabiti wa kuhakikisha kwamba serikali ya Kenya, wenyeji wa taifa la Kenya wanasonga mbele vizuri. Bila shaka sasa tukiangazia mambo mengine, ni changamoto zipi ambazo wenyeji sana sana wanalalamikia kwazo, na ikiwa wanalalamikia basi wenyeji hao pia wataweza kutuambia ni mambo kama gani ambao wanahisi kama ni changamoto kubwa sana katika maisha yao. Hebu tuanze na Sara. Wewe ni changamoto ipi ambayo unahisi kwamba hii nayo inanichapanga sana?
Changamoto ya kwanza ni ukosefu wa kazi. Limekuwa ni swala kwa muda mrefu kutoka tangu tuchague viongozi, miaka mingi imepita. Ukosefu wa kazi ni jambo ambalo linasumbua kwanza the young generation. Vijana wengi unapata mtu amesoma, amemaliza high school, ameingia chuo kikuu, amesoma miaka 4, amegraduate, amefurahia, nimemaliza shule. Na kwenye mawazo inakuanga nikimaliza shule naingia kazi.
Kabisa.
Lakini mambo inabadilika, inaenda kinyume. Umemaliza shule, mwaka mmoja umekutandika, umekaa nje, mwaka wa pili. Na ukimaliza shule, mzazi, hakuna vile nitakaa napiga simu kila siku kwa mzazi, nilipie kodi, sina pesa ya chakula.
Kweli.
Inabidi unajituma kidogo, lakini unajituma wapi? Hakuna mahali ya kujituma juu kinakuramba tu, unakaa nje, unapata watu kwa streets wamekaa huko.
So kina kuramba tu.
Na ukosefu wa kazi ndo sasa inachangia kwenye swala la watu kuanza mambo na wizi. Juu mtu anataka aweze kujikimu kimaisha. Hakuna vile utakubaliwa kuishi mahali ambapo hulipi kodi. Hakuna vile utakaa njaa kwa wiki mzima. Kwa hivyo lazima utafute namna ambayo utaweza kukidhi mahitaji yako.
Kusurvive.
Ndio hiyo sasa.
Sawa sawa.
Yeah.
Alright. Changamoto ipi kiongozi ambao umepitia sana katika maisha yako? Unajua wewe sasa utakuwa the next few days tutakuwa tunasema mheshimiwa, lakini tumeanza kuisema mapema angalau kuweza kuleta mibaraka ya maneno, sivyo? Wewe ni changamoto ipi ambayo imekupiga kama mwenyeji?
Kwanza kabisa katika serikali hii ambayo tumeweza kuwa chini ya uongozi wa rais ambaye ni wa sasa, kumeweza kuwa na changamoto mingi sana na changamoto kadhaa, lakini haswa ambayo imeweza kunikumba ni ile changamoto kama ambayo dada yangu ameweza kusema. Kuna changamoto ya ukosefu wa kazi. Unapata kwamba hiyo unaenda zile interview za kazi, mtu unaweza kuenda karibu sana sana haswa za serikali. Pata unaweza kuenda katika ile interview za serikali za kazi, lakini kwa vile unapata hauna, tuseme ni wanasemanga ni uncle ama una ule shangazi ambaye anaweza kuwa ni connection kule, sababu huo ndio umekuwa mtindo wa sasa, sababu ya mambo na hiyo corruption. Unapata kwamba ukosefu wa ajira umekuwa wa hali ya juu.
Okay.
Na pia changamoto si hiyo tu, bali pia kumekuwa na changamoto ya bei ghali ya bidhaa. Kwa sasa unapata kama hata uko na shilingi 100 umeshanunua nyanya tu pale na kitunguu zimeisha, unga bado na vitu zingine bado.
Kweli.
So changamoto zimekuwa haba na pia si kwa wananchi, tuseme si wananchi mimi peke yangu, bali ni kwa wananchi ambao ni asilimia kubwa sana, karibu 90%. 10% ndio waoni hizo changamoto kwa vile ni wale ambao wako katika nyadhifa mbalimbali serikalini ambazo wanaweza kufanya wako na hela, so hawajui changamoto ambazo wengine wanapitia hapa chini.
Kweli.
Na katika pale ward yangu ya Clay City, na hapo pia kuna hizo changamoto ndio watu wanapitia sana sana. Ndio maana tumeweza kuona watu waandamanaji wakifanya uandamanaji juu ya bei kali ya maisha. Na pia pale nikiweza kusema katika wiki hii ambayo imepita kumekuwa na changamoto pia ya usalama. Unapata kwamba mtu hawezi toka kazini mapema. Nazungumzia hasa katika ward ile ya Clay City kule Kasarani. Kumekuwa na kisa wiki hii ambayo imepita kwamba watu wawili wameweza kuuawa kwa njia zisizojulikana. Na uchunguzi ulipofanyika bado polisi hawashughuliki. Kumaanisha kwamba imekuwa changamoto, lakini serikali inaangalia tu. Kumaanisha kwamba pia hiyo ni changamoto ingine, lakini tunahofia kwamba tukiweza kuchukua nyadhifa hizi za viti kama vijana, tunaweza kuleta usalama na kusuluhisha changamoto hizi zote. Na ndiposa nasema kwamba changamoto hizi tukichagua viongozi wazuri zinaweza kusuluhishwa, na sisi kama vijana ndio tutasuluhisha changamoto hizi.
Sawa sawa. Na vile vile pia unahisi kwamba umesema historia ya kazi na wakati mwingine pia kuwa kiongozi ni kazi. Unahisi kwamba, wacha niseme hivi, unahisi kwamba wakati mwingine kuna uwezekano kwamba wengi wa viongozi waliona hii ndiyo njia nzuri ya kupata kazi?
Kwanza kabisa kama kiongozi bora hafai kuangalia kujitosa katika ulingo wa siasa ama kuwa kiongozi kwa ajili ya kujinufaisha ye mwenyewe.
Tumbo lisiloshiba.
Tumbo lisiloshiba. Kwanza inafaa kwanza kiongozi ye mwenyewe anakuwa na ile nia ya kuwafanyia wananchi kazi, ndiposa hii mambo ingine Mungu atapanga. Kazi mimi kwanza kiongozi nasema uongozi si kazi ya kupatiwa, ni kazi ya kujituma.
Okay.
Unajituma kufanyia watu kazi, ndiposa ukipata hii ingine kama ni pesa inakuwa ni kama ni mambo ya Mungu. Lakini kuna wale viongozi ambao ingekuwa kama viongozi wangekuwa wanapatiwa kipawa cha kuongoza watu, ingekuwa hata watu wanaweza kupigania ule uongozi. Lakini uongozi kwangu ni kipawa cha kujituma kufanya ile kazi.
Indeed.
Ndiposa mimi nimesema niingie kama kiongozi wa watu, ndiposa niweze kurekebisha ama kustreamline zile sekta za serikali ambazo nikiingia, na hata kwa muda ambao ujao, labda nilisema hapo awali kwamba naweza kuwa hata rais wa nchi ya Kenya. Ndiposa tuweze
Na mbona haukuanzia MCA, mjumbe wa Clay City? Mbona uliruka tu hadi kwenye MP?
Kwanza kabisa nilisema nilianza mwaka wa 2022 nilijaribu kuwa pale katika debe.
Okay.
Nikafika katika zile zinaitwa party nominations, lakini kwa sababu ya changamoto unapata kwamba kuna wale wazee wa siasa ambao tumewazoea, ambao ni viongozi wa kutoka zamani ambao tumewasikia tukiwa watoto na hadi sasa hivi, wakaweza kufanya mambo yao ndiposa kunyima vijana katika uongozi.
Mewajua, mewajua jua. Kweli.
Na nimeweza kuruka kwenda hapo kwa sababu hiyo ndio ina cover ama inashughulikia area ambayo ni kubwa.
Kubwa. Okay.
Ni kubwa.
Sawa sawa, acha nikatishe tu kutoka hapo. Sara, vile vile anavyosema kwamba kuna wale viongozi wakati alikuwa amejitosa kwenye ulingo wa siasa na kwa kiti hiki alikuwa anaona kwamba kuna wale ambao wamebobea, wamekaa hapo, umewajua, wanaona sana. Na sasa tukizungumzia swala hilo kwamba viongozi wengi tumewajua tangia pengine ukuwe mchanga, umewajua kuanzia kitambo sana, na baada sasa hii unaona kwenye viongozi na maswali yanaanza kuibuka, kwani hawachoki, kwani ni nini mbaya? Na vile vile ukiangalia sasa viongozi hao wote kwa muda ambayo umekuwa ukiwaona, unahisi kwamba ni wakati bora zaidi tunapokaribia uchaguzi mkuu, ni wakati bora zaidi kuwaondoa wote mamlakani na kuingiza wengine wapya ambao wanaweza kutekeleza kando na yale ambayo tumekuwa tukiyazoea? Manake sometimes ni good for change, sivyo? Unahisi kwamba ni vizuri kuwaondoa wote then tuingize safari tofauti?
Mabadiliko ni mazuri, lakini mabadiliko kuna wakati mwingine inakuanga ni ngumu kuyaepuka. Na kwenye swala la siasa tunatatizika na jambo la uongozi mbaya, sababu viongozi tulionao kwa muda mrefu like 2 decades imekuwa ni viongozi wabaya. Lakini inafikanga wakati wa siasa pia mwananchi mwenyewe haelewi nini hutendeka, unapata huyo kiongozi bado amebakia katika huo uongozi. Naamini ya kwamba kuna ile sauti ambayo ni sauti ya kumtoa nyoka pangoni, ndo wanakujanga nayo wakati wa siasa. Huyo kiongozi kwa the first 3 years unapata jambo ambalo unategemea atimize halifanyi, lakini miaka 2 ya mwisho ili sasa tuingie kwenye uchaguzi, huyo kiongozi anabadilika. So ana gain the trust ya wananchi, ndiposa unapata wananchi wanamrejesha katika uongozi. Lakini naamini ni wakati sasa tumeteseka na tumeelewa hawa viongozi ni viongozi aina gani. Tunafaa tuchukue mtindo mpya, tulete viongozi wapya kabisa ambao hawajakuwa kwenye hizi ofisi na mambo na ufisadi hawaelewi. Kwa hivyo wakiingia kwenye uongozi, their focus ni katika kutumikia wananchi, na naamini tukileta hawa viongozi ambao focus yao ni kutumikia wananchi, kutakuwa na mabadiliko na our government itakuwa a government with a change and a performing government.
Kabisa. Hebu nikuulize, wewe unahisi kwamba Rais William Ruto ni kiongozi mbaya?
Ndio. Naamini ni kiongozi mbaya sababu in the past term wakiwa na the former president Uhuru, alikuwa ni yeye naibu wa rais na amekuwa akiobserve vile Uhuru alikuwa ana perform. Kwa hivyo alikuwa anaweza kupoint out makosa ambayo Uhuru alikuwa anafanya, na vile amekuwa ni yeye rais wa Kenya, ako na huo uwezo wa kubadilisha yale makosa ambayo Uhuru alikuwa anafanya na ayafanye yawe matendo mazuri. Lakini kwa wakati amekuwa katika uongozi, yale makosa ambayo yalikuwa wakati wa Uhuru bado ndo yanatendeka huu wakati wake.
Kweli.
Kulingana nami, bado hajatimia kiwango cha rais vizuri.
Sawa sawa. Pengine pia ni wakati ambapo yeye pengine angependa kufanya kazi nzuri, angependa kuwajibika, angependa kufanya haya mambo, lakini tunaangalia story ya cabinet. Wale watu ambao wanafanya nao kazi, vigogo ambao wako pale kama washawishi ya kwamba wamebobea hapo sana, wamekaa, wewe ni wakuja. Kwa hivyo ili kuweza kulainisha vitu, hawa viongozi lazima wafanye mambo fulani, wamshauri namna fulani, waseme naye namna fulani, ambapo inafika wakati ambapo yeye ana make address haingii vizuri kwa wenyeji. Bila shaka kama hatimizi, hao wengine wanatimiza.
Kwanza kabisa utapata kwamba kuna wale viongozi kama hao mawaziri ambao wanaweza kumzingira rais na hata washawishi wake rais. Unapata kwamba baadhi ya vibaraka hao kwa wakati mwingine wanakuwa wamekuwa limited, ile kukua wameweza kuwekewa kizuizi katika kufanya mambo ambayo rais mwenyewe anataka. Na basi bila kufanya hivyo wanapata kwamba wamebaki katika ni kama kisanduku. Wakikosa kufanya kile ambacho rais anakitaka, basi wanaweza kuwa wameng'atuliwa katika uongozini. Na wakiweza kufanya hivyo, basi wakifanya kulingana na matakwa ya rais ambaye ni mkuu wa jeshi katika nchi ya Kenya, basi unapata changamoto, baadhi ya changamoto zinakuja. Basi ningeweza kusema kwamba changamoto hizo si tu ni zimeweza kusababishwa na rais na bado hata kama si rais peke yake, bado na wale vibaraka wanaomzingira. Basi rais angekuwa katika tuseme, naweza kusema katika hali timamu kabisa, angeweza kuona kilicho kizuri na kilicho kibaya kupitia kusikiza wananchi. Wananchi wakishasema kitu hiki hatukitaki, basi anaachia hapo, si kusukumilia kabisa kusema kwamba tuende njia hiyo.
Okay.
Basi naona kama ni pande zote mbili, wale wanaomzingira rais, lakini ila si wote, ni baadhi yao, ni baadhi yao. Na
Alright. Kama ni baadhi yao basi watoke wote au ambao unaona kana kwamba watekelezi, alafu tutafute mbegu mpya.
ndio naona kama ni baadhi ya kwanza. Kuna mwaka ule rais alipotimua baadhi ya mawaziri wake, tulidhani kwamba tutaona picha mpya katika wale mawaziri, lakini licha yao tuliowaona ni sura ambazo tumezizoea katika siasa, Ambazo wamekuwa uongozini kutoka kitambo.
Kweli. Indeed.
Na ningeona jambo zuri ambalo angefanya ni kuchukua, kuna vijana ambao wamesoma huku nje vizuri, wamesomea, wako na masomo hata ya uzamifu na kuendelea.
Kweli. Indeed.
Angechukua baadhi ya vijana aweke pale ili angalau hata wao wakuwa wamepata kujikimu na kuendelea uongozi bora. Lakini pale unapata watu ambao wamewekewa vyeo kama nilivyosema hapo awali, mtu kama huyu Oparanya amekuwa gavana tamu mbili, tena amepatiwa cheo kingine, nao wote mawaziri.
Kweli.
Basi naona njia muhimu ni rais akuje ajishushe chini kwa kiwango cha wananchi na aweze kuweka wananchi pale, wananchi wa kawaida pale. Kile jambo ambayo ninaona ni kwamba nilikuwa nasikiza video fulani nikaona kwamba changamoto ambayo tuko nayo kama Afrika ni kwamba wale ambao wako uongozini hawana akili mzuri ya hawana ideas that those wenye wako uongozini hawana akili ya kutekeleza kazi ambayo wanafaa, na wale ambao hawako uongozini wako na akili zaidi ya kutekeleza matakwa yanayofaa, ila hawana nafasi hiyo ya kuweza kutekeleza hayo. Basi kiweza kupatia vijana ambao sura mpya ambazo hatuzai jiona wakapatiwa ile nafasi ya kufanya ile kazi, basi huenda Kenya ikawa na maendeleo bora katika sekta tofauti tofauti.
Sawa sawa, inaweza, kuna uwezekano, sivyo? Na ndiposa pia wengi wa viongozi wanajitosa kuweza kulainisha mambo na pia kutafuta wenyeji waweze kuwasaidia wakati wanapiga kampeni. Ndiposa inaibua swali la unahisi kwamba wakati kama huu kupiga kampeni ni mapema sana, kuambia Wakenya wakupigie kura ni mapema sana ahead of the 2027?
Kwanza campaign wakati huu inalingana, mtu aliye katika uongozi hafai kuwa mawazo yake yako katika campaign. Inafaa ikuwe ni wakati wake wa kutekeleza jukumu lake kama kiongozi, sababu alipoingia katika uongozi miaka 2 imepita, sio muda tosha wa yeye kutekeleza majukumu yake.
Alright.
Ikifika sasa ameanza suala la campaign, ni kumaanisha ashamaliza kutekeleza majukumu yake. Kulingana nami, wakati huu ni wakati wa kutekeleza majukumu, lakini jambo la siasa kwanza kiongozi aweke kando, atimize wajibu wake. Juu akitekeleza jukumu lake, ile kazi amefanyia wananchi itakuwa ni kazi tosha ya kumfanyia campaign kwa wananchi. Hata kuwa na kung'ang'ana ati kwenda kuwaambia nichagueni kama kiongozi wenu. Tayari mwananchi ameona huyu kiongozi tulimchagua, ametengeneza barabara, ametengeneza hospitali. Kwa hivyo tukimchagua tena atatenda mambo zaidi ya yale ambayo ametenda kwenye the past term.
Alright. Hebu kuhusiana na swala la kutekeleza na vile vile hatujazungumzia kina mama sana na hapo awali tukiwa na mazungumzo kwenye kipindi cha asubuhi ulikuwa umelenga kidogo kuhusiana na nafasi ya kina mama kwenye uongozi, na sasa hivi hatuwazungumzii sana hasa nchini Kenya, manake vigogo ambao tunawasikia sana si akina mama. Angalau tunamsikia gavana wa Homa Bay, Millie, ambaye pia anakuja kwa mpigo zaidi, lakini kwa swala hilo la akina mama kuwa viongozi, wewe upande wako ni upi?
Swala la kina mama kuwa katika uongozi, naamini kuna ile hindrance ya wamama kuwa katika uongozi. Kuna ile fikra ya kwamba nikisimama kama mwanamke katika uongozi, hakuna wananchi wamekosa imani katika wanawake, ama wanaamini kiongozi lazima akuwe ni mtu mwenye ni mwanaume ama vijana tu. Lakini kuna wale ambao wamesimama kama wanawake katika uongozi na tumeona ya kwamba wanatimiza majukumu yao. Kwa hivyo naamini ni it's a chance wanawake wasimame na waingie katika huo uongozi, they start vying for those position, na waonyeshe ya kwamba uongozi haukutengenezwa ukuwe tu ni wa wanaume peke yake. Pia kama mwanamke, sababu hakuna ati kuna ile physical appearance inaangaliwa katika uongozi. Bora tu ni ukuwe na the mindset na ukuwe na the wisdom ya kuongoza wananchi. Mwanamke akisimama kama kiongozi, kuna ile pia imani kama sasa rais ataamini huyu mwanamke. Mwanamke ni chombo, it's a diverse for change in leadership.
Kweli.
Sababu ako na ile imani, kiongozi the rais amemwaminia kwamba huyu mwanamke ataweza kuleta mabadiliko. Na ndiposa tunakuanga na that position ya women rep.
Na kila mwanamke anaamini ati hiyo pekee ndio opportunity ya kuwa kiongozi kama mwanamke. Lakini kwani italeta tofauti gani mwanamke akisimama ikuwe rais wa Kenya ni mwanamke? Bado ataongoza wananchi vizuri, na hata labda akisimama kama mwanamke ataweza kupigana dhidi ya ufisadi na Kenya itaweza kuendelea vizuri. Kwa hivyo wanawake tutumie hii nafasi, tusimame na uongozi pia. Mwanamke anaweza kuwa kiongozi.
Hey.
Tusiwadhoofishe wanawake sana.
Wanafaa kupatia kazi ya women empowerment, tusaidie akina mama kuweza kujitafuta kwenye mambo ya siasa. Na kiongozi yupo hapa pia anaweza kuchangia tu kidogo kuhusiana na swala hilo la akina mama kuwa viongozi. Bila shaka tumekuwa na swala hilo na vile vile Sarah anavyosema kwamba akina mama wana hii nafasi na wana uwezo wa kuweza kuongoza taifa. Lakini kwa upande wako unahisi kwamba akina mama wakipata nafasi ama mwanamke akikushinda kwenye hicho kiti ambacho unataka kukigombea, itakusikitisha ama itakuwa sawa?
Kwanza kabisa haitanisikitisha, lakini pia nahisi kwamba wanawake wanahitaji ile nafasi katika uongozi. Na ninapoangalia wanawake wengi ambao nimeweza kuzungumza nao, wanakuwa na ile uoga katika kujitosa katika siasa.
Aha. Okay.
Ndiposa dada yangu hapa jinsi ambavyo amesema kwamba wanawake, yeye ana champion, anaweza kuleta mwelekezo kwamba wanawake waingie katika siasa.
All right.
Pia mimi ningependa kusema kwamba wanawake waache kuwa woga katika siasa, kwa maana unapata katika misingi ya kikabila ama katika tamaduni mbalimbali unapata kwamba kuna zile wale ambao wanafuata tamaduni kwamba mwanamke hafai kuwa katika uongozi. Basi ni bora wanawake kujitosa katika siasa, ila wengi wanaogopa, wengi sana wanaogopa. Inachukua mwanamke kuwa mjasiri kusimama pale, na sisi kama wanaume sasa ningesema tusiweze kuwakashifu kutoka siasa, ila tuweze kuwapa motisha kuendelea katika nyanja mbalimbali za uongozi ambazo wangetaka kuwania.
Kene. Kabisa. Asanteni sana kwa maoni yenu, na vile vile pia tumesalia tu dakika chache tuweze kumaliza awamu ya pili na pia kumaliza maonyesho ya bunge la wenyeji. Kwa hivyo mmekuwa kwenye sekta ya elimu hapo awali, mmekuwa mkiangazia na mmekuwa mkiyasikia. Kwa hivyo mfumo huu wa fedha ambao ni new funding model utawaathiri namna gani kuhusiana na maisha ya mbele ya wanafunzi? Wameanza kulia kwamba karo imekuwa juu na mambo mengine yanakuja nayo. Kwa maoni yako waweza sema hii new funding model itawasaidia namna gani angalau kuonyesha sekta ya elimu pia inasonga mbele na pia kuna huo mvuto tu wa kuweza kubadilisha mambo mbili tatu kwenye sekta hiyo?
Katika mfumo mpya wa masomo, tulipokuwa tunaangazia swala la elimu na changamoto ambazo mwananchi anapambana nazo, tuliona kuna swala la ukosefu wa kazi.
Kabisa.
Unapata wazazi ambao wanatulipia sisi kama wanafunzi karo, wanateta sababu ya ukosefu wa kazi. Hivyo inakuwa ni changamoto kwao kuweza kukidhi mahitaji ya mwanafunzi.
Okay.
Lakini mfumo mpya unasaidia sana sababu mwanafunzi akiweza kujaza the new funding model, anapata hiyo pesa ya HELB na itamsaidia sana katika kulipa masomo yake. Lakini unapata hii pesa haifikii wanafunzi ambao wanatarajiwa kuipata.
All right.
Wenye wako in the interiors hawapati hii pesa ama ambaye anatarajiwa kuipata. Juu kuna vile the government inagawanisha wanafunzi katika sekta mbalimbali ili wasipate kiwango sawa wote, na labda kuna mwenye mahitaji yake ni zaidi kuliko ya mwingine.
Alright. So kwa hivyo pia nimekukatiza, pole. Tuma tu ujumbe sasa kwa that particular university na pia salamu mbili tatu, then pia kiongozi afanye sawia, alafu tuseme kwamba bunge la wenyeji limetamatika.
Anatuma ujumbe kwenye KCA University kuanzia na kiongozi wetu Isaiah Wakindiki, tukaweze kuangazia hili swala la kusaidia wanafunzi katika kulipa karo yao. Ni vyema wakaangazie, wanaweza angalia the system yenye ambayo mwanafunzi amekuwa akilipa karo yake, juu kuna wenye wanalipa maybe in one installment. Huyo mwanafunzi ni kuonyesha ako na uwezo wa kuweza kujilipia karo yake vyema, lakini kuna wengine imefika deadline lakini bado hajalipa karo yake. Ni vyema kuangalia Hilo swala, na pia nifikishe ujumbe kwa wanafunzi wote wa KCA University kwenye bunge la mwananchi. Ni vyema wananchi wengine wote pia mwenyeji yote wa Kenya tukaweze kuangazia kwenye swala la siasa. Wanawake pia ambao wanasoma swala la public management tukaweze kunavigate kwenye huu waja ili tukaweze kusimamia the ladies in government.
All right. That's a good statement, yes.
Asante sana. Kwanza kabisa ningependa kutuma ujumbe kwa viongozi wetu ambao wanaweza kuongozwa na rais wetu ambaye ni Mheshimiwa William Samoei Ruto, uweze kusikiza wananchi na kuleta maendeleo vile wananchi wanataka. Pili, ningependa kutuma ujumbe kwa wananchi wote na haswa katika wodi ile ya Clay City kule Kasarani, kuambia kwanza waweze kushirikiana pamoja na kuweza kushika kura, ndiposa ikifika msimu wa mwaka 2027 waweze kuchagua kiongozi ambaye ni bora, si bora kiongozi. Na pia ningependa kutuma ujumbe kwa familia yangu ambao ni Ocharo family, ambao wameweza kunipa motisha ya kukuja hapa, kiongozwa na nyanya ambaye anaitwa Teresa Kemunto na wengine wote, na ningependa kufikia tamati hapo sababu ya muda.
Okay. Sawa sawa, asante sana, nashukuru kwa muda wenyu vile vile pia Sara Kamoche, asante sana, na vile vile pia Ocharo, nashukuru sana kwa muda wenyu. Ukirudi shule waambie watu walike sasa tuweze kuganda nao tusikie maoni yao kuhusiana na mambo ya vyuo vikuu, sivyo? Na vile vile pia mpenzi mtazamaji, na kushukuru wewe kwa kuweza kutazama maonyesho yako kwenye runinga ya Look Up, maonyesho ya Bunge la Wenyeji kila siku ya Jumatano saa 2 kamili. Tupatane hewani tujadili mambo ambayo yataweza kutusafirisha kwenye gurudumu ya maendeleo, saa mambo ya uchumi na sekta ya utekelezaji, na vile vile pia tuweze kupata msimamo dhabiti wa kuweza kusaidia wewe. Pia kwenye meza ya wenyeji, asante sana Newton, asante sana Sera, na vile vile pia Amida kwa kuweza kuhakikisha kwamba picha hii inaonekana, na vile vile pia mwelekezi wangu King Dantimax, nashukuru sana kwa nafasi. Bila shaka tupatane wiki ijayo tukiangazia mambo ya wenyeji. Jina langu ni Moses Cage na hii ni Bunge la Wenyeji.